Kwa hiyo tuna mpango mbalimbali ya kuboresha michezo lakini na kuyagusa maisha ya vijana kupitia mbinu na mikakati mbalimbali. Mojawapo ni kuboresha viwanja vya michezo. Kwa mfano sasa hivi tumeshateua uwanja wa shule ya msingi Msoga kwamba uwe ni uwanja wa mfano kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo na tunaendelea kuweka mipango mbalimbali ya kuhakikisha kabisa kwamba viwanja vya shule ya msingi Msoga tunaviendeleza viweze kukidhi hadhi ya kiwilaya, kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Kwa hiyo mikakati mbalimbali imeshaanza kuwekwa, itakuwepo ya muda mfupi, ipo ya muda mrefu, na mwisho wa siku tutafikia mahali ambapo sasa ile eneo la Msoga linakuwa ni kituo kwa ajili ya michezo na kwa ajili ya utalii pia. Kwa hiyo mambo tumeshaanza kidogo kidogo, lakini na hakika tutakuja na mkakati mmoja mkubwa na tutautangaza rasmi na pengine wananchi wataweza kufahamu na wanamichezo watafahamu, kwa sababu itashirikisha halmashauri na kushirikisha viongozi kwa maana ya zile associations za michezo, lakini na wadau mbalimbali ili weza kulifanikisha hilo. Lakini jingine ni kufanya uboreshaji wa viwanja vya shule ya sekondari Rugoba. Kwa kama unafahamu Rugoba ni moja ya shule za sekondari ambazo zina viwanja vizuri na maeneo mazuri kabisa ya kuchezea. Kwa hiyo wenyewe tutaviboresha ili mradi tuweze kuvitumia kwa afya ili kuweza kuibua vipaji, lakini na kutengeneza ajira kwa vijana, lakini vile vile na kuhamasisha maendeleo kupitia kundi la vijana ili watu waweze kupata afya, lakini waweze kuibua na kukuza vipaji vyao, lakini waweze kutengeneza ajira sasa baadaye. Na kusaidia sasa kuamsha ile hali ya maendeleo kwenye halmashauri yetu. Kwa wanamichezo sasa ni kwamba tuendelee kujibidiisha kufanya mazoezi, lakini na kushirikisha kama timu au viongozi wa timu au viongozi wa soka na michezo mingine, kuibua vipaji, kuwatafuta wale vijana, kutengeneza ligi, tushirikiane, waje karibu kama halmashauri, tujadili, tupange, tushirikiane, tuwe na mwamko mmoja na mkakati mmoja kama halmashauri ili tuweze kuibua vipaji vya watoto huko mashuleni na mahali pengine, lakini vile vile na kuviendeleza vipaji vilivyopo. Lakini sasa hii iwe ni chachu kwa wanamichezo walioko sasa kuibua na kuwashirikisha ile jamii changa, kwa maana watoto wadogo, ili mradi vile vipaji tuweze kuendelea kuviibua, ibaki jukumu la kuviendeleza.